Ikumbukwe kwamba katika siku za nyuma zilizopita hapa katika jimbo la South Carolina kulitokea niseme tu ya kwamba mauaji ya waumini wa dini ya Kikristo ambayo ilifanywa na moja kati ya kijana kutoka katika state hii ya hapa South Carolina, katika mji aliyekuwa akiishi katika mji wa hapa Columbia, na aliingia katika kanisa lililopo katika mji wa Charleston, ambapo hilo kanisa linajulikana kama Emmanuel AME Church, na hapo ndipo tukio hilo lilitokea. Kijana huyo aliweza kuwapiga risasi na kuwaua zaidi ya watu kama mnavyoziona picha zao 11 hapa, na akiwepo upande wa kulia kama mnavyoona katika hii picha hapa, Clementa Pinckney alikuwa ni mmoja kati ya senator katika General Assembly katika jimbo la hapa South Carolina. Clementa Pinckney ni moja kati ya niseme tu ya watu ambao nilisoma nao darasa moja. Nilikuwa nataka kuzungumzia hii habari hii kuhusiana na kwamba Clementa Pinckney ni moja kati ya wale wahanga waliokutwa na tukio hilo, ambaye alipigwa risasi na vile vile kuwepo pale kanisani, na yeye ndiye alikuwa ni pasta mkuu wa kanisa hilo la Emmanuel AME Church ambao lipo katika jimbo la South Carolina. Nilibahatika kuweza kufanya mazungumzo na VOA na nilizungumzia kuhusiana na tukio hili. VOA Swahili ambayo ni Voice of America Swahili News walinihoji kutokana na tukio hilo, kwa sababu niliweka niseme tu katika post page yangu ya Facebook kuhusiana na tukio hili ambalo lilitugusa watu wengi, hususan mimi mwenyewe binafsi ambaye nilipata nafasi ya kusoma darasa moja na Clementa Pinckney. Kwa hiyo nilitaka tu kuweka kumbukumbu hii, na kuna baadhi ya wahanga wengine kama mnavyoona, kwa mfano Reverend, niseme tu hapa nikiangalia ni Day Payne, Middleton, Doctor Ethan Lance, kama unavyoona hapa, pamoja na Susie Johnson, Cynthia Hard, pamoja na wengine ambao kama unavyoona hapa katika gazeti hili la State Paper ambalo linatoka kila siku. Lilikuwa likizungumzia imekuwa imeshapita zaidi ya miaka 5, Emmanuel AME Massacre 5 years later. Tunaangalia tukio hili kama ilivyotokea. Mtuhumiwa au mshtakiwa ambaye alihusika na mauaji haya alihukumiwa kifo na kesi yake sasa hivi nafikiri labda wakili wake bado anajaribu kupunguziwa adhabu ya kifo, labda apate maisha, lakini bado kesi inaendelea. Kwa hiyo hii tu ni taarifa fupi kuhusiana na zaidi ya miaka 5 iliyopita kama gazeti la hapa linavyoonyesha kuhusiana na wahanga hawa watano ambao walikutwa na tukio hili ambapo lilikuwa kanisani katika siku ya Jumatano. Kwa hiyo hii ni American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV ambayo anajaribu kufanya recording ya vipindi vyake mbalimbali vya matukio kadhaa ambayo yametokea hapa katika jimbo la South Carolina, na tukio hili lilitokea katika mji wa Charleston, ambao Charleston ni moja kati ya miji mikubwa kabisa katika state au jimbo hili la hapa South Carolina. Mimi ni mtangazaji wenu wa siku zote Dr. Patrick Nigula wa American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Asanteni sana, msisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Asanteni sana.